Zeruzeru wa Hindi. Hivi timu inakuwa ya mtu mmoja duniani ulisikia wapi? Timu ya Mo tu. Nenda pale kwenye makao makuu yao pale.
Wapi hiyo?
Posta hiyo. Posta, nenda posta pale. Viongozi wote mo. Sasa miti Queen. Simba Sports ilikuwa inaitwa Queen. Sasa tuuliza Queen, nyinyi waandishi habari naomba wewe nitafasirie maana ya Queen ni nini?
Queen ni mwanamke.
Timu Queen ni nini?
Mwanamke.
Ndio klabu ya Simba ilikuwa inaitwa Queen. Sababu ya Simba ilikuwa inaitwa Queen. Kwa hivyo haya mazingira yao ndio haya. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Karia anatakiwa atumie busara sana.
Wakati hiyo busara ambayo unazungumzia Karia itumie, nyinyi mlishaikataa hiyo busara. Mshasema muda wa busara sasa umeisha. Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, kutoka kwenye kijiwe cha hapa Mbagala, kwenye kijiwe cha kahawa. Hiki ni kijiwe cha tano bila. Bwana mzee wangu, heshima yako kwanza.
Marahaba, vipi hali bana?
Namshukuru Mungu. Bwana, kumekuwa na sakata mkimuhitaji Elie Mpanzu Kibisawala wana Yanga, mkimuhitaji Jangwani, mnaona anafiti kwenye timu yenu au mnataka mumchukue tu ahesabu kama ilivyokuwa kwa Chama?
Hapana, hizo habari kwanza mnazitangaza nyinyi waandishi habari. Sisi habari za Mpanzu, sisi viongozi wetu hawajatuambia kama anachukua Mpanzu. Sisi hawajatuambia kama anachukua Mpanzu. Hizo habari mnazipashisha nyinyi. Kusema Mpanzu atakiwa Yanga.
Kwani usajili wote viongozi wenu waga wanaambia?
Wanatuambia sababu sisi tunahudhuria vikao bwana. Sisi tunahudhuria vikao. Kwa sababu kwanza ujue kuonongea naye ni nani. Mimi ni mwanachama, sio mpenzi. Mpenzi ndio kumuuliza hivyo. Sisi vikao vyetu tunazua Engineer Hersi Said ni kiongozi shupavu, kiongozi mwenye akili, kiongozi mzuri. Kwa sababu juzi tukapata tunzo Uingereza kuonekana ni mwenyekiti wa vilabu bora Afrika. Sasa hujui kama mtu huyo mtu mkubwa? Mtu huyo ni mtu mkubwa sana. Ila
amechapishwa kwenye gazeti kubwa
la Uingereza. Sawa, kuwa ni mwenyekiti bora wa vilabu Afrika. Sasa hujui kama tunzo hilo shehe, tunzo kubwa sana. Nani alipata nchi toka nchi imezaliwa? Nchi toka imezaliwa nani aliyopata tunzo hilo? Hakuna zaidi ya engineer. Engineer ni rais wa klabu ya Yanga, engineer ni kiongozi bora. Sasa kiongozi bora mara nyingi alopokilopoki tu. Kulopoka lopoka tu kama bata papala papala papala, hatuwezi. Swala Mpanzu hilo mnalijua nyinyi, lakini sisi viongozi wetu tunajua. Kwanza unajua kuna kitu kimoja. Unajua engineer anasajili kwa vigezo.
Lakini mmewapagaisha mpaka watani wenu wamekuwa wanatoka na kauli tofauti tofauti, kama wenyewe bado hivi hawaamini amini mkataba waliompa Mpanzu.
Viongozi wao babashaji, viongozi wao watakiwa kwanza wakae nao, ongee nao vizuri. Unajua kuna viongozi wa mpira Tanzania wanasimbua. Hao ndio viongozi walioandika barua tarehe 9, tarehe 8. Wakasema tuipeleke TFF, na kwa sababu TFF hawakusoma viongozi waliokuwa pale, wakafuata itikadi isiyokuwa sio. Sawa? Viongozi wa Simba, unajua kuna kitu kimoja unashindwa kuelewa mtangazaji. Viongozi wa Simba 99% hawakufika shule. Kwa sababu wewe unatengeneza jambo bila kuwa na uhakika lile unaloliongea. Mpanzu Yanga hana shida naye bwana.
Clatous Magoli amesoma, kina Mangungu, nyinyi mmeenda kasi, mmechemka, inaonekana mwanasheria wao mmoja tu amewasumbua. Nyinyi mlipeleka wanasheria 10.
Kwani sisi kasi tulimpeleka Simba?
Mliwapeleka TFF pamoja na Simba.
Simba sisi hatujapeleka. Simba sisi tulipeleka taarifa tu TFF nani kasi. Kwanza iangalieni barua kwanza iliyotoka Yanga. Alafu nyinyi waandishi wa habari mtajua kutengeneza barua imesomwa vipi. Unajua nyinyi waandishi wa habari nyinyi ndio mnanichukua mpaka yule mtoto wa Lindi yule hajui kuoga, yule mtoto wa Lindi hajui kuoga. Hajui nini? Kwa sababu yule mtoto jemedali, yule taarifa anazipata kwa Karia, Karia anamtuma kuja kuziongea kwenye media jemedali. Jemedali mtoto wa Lindi kwao yule hakuna hata choo anachukunya porini. Jemedali Saidi. Unaelewa vizuri? Jemedali Saidi ni mtoto mdogo sana.
Huyu bin Kazumari huyu
Huyu bin Kazumari huyu ni mtoto mdogo sana.
Anaujua mpira lakini alicheza mpira wa bongo.
Mpira ajue wapi bwana? Amecheza wapi bwana? Wewe Kazumari umewahi kumsikia amecheza timu gani? Jemedali Saidi. Niulize mimi Jemedali Saidi ilikuwa anafua tu ile timu ya Kariakoo Linda kwa jezi tu. Sawa.
Kama kweli amecheza Jemedari Saidi, muulize Kalongo anamjua? Kama kweli Jemedari Saidi amecheza mechi, amecheza timu ya Lindi, Kariakoo Lindi, ilikuwa tunakutana Bandari Mtwara. Mimi nilikuwa Bandari Mtwara. Mimi ni Rajabu Hassan Kalongo. Angalie kwenye CV yangu. Jemedari Saidi alikuwa mtoto mdogo anafua jezi tu.
Lakini mwananchi mwenzenu yule
Jemedari sio Yanga.
alitaka kazi Yanga mkamnyima, ndo yote haya.
Tulimnyima kwa sababu Jemedari sio Yanga. Unajua yeye anajua si hatumjui. Jemedari sio Yanga. Na ndio maana tulimnyima madaraka kwa sababu tunataka mtu wa Yanga. Yeye ningekuwa anauza issue kama sasa hivi anavyonitumia Karia, anaenda kuchukua taarifa kwa Karia, anakuja kwenye media anaibomoa Yanga. Sawa? Anachukua taarifa kwa Karia, anakuja kuibomoa Yanga, kuongea, kuonekana. Lakini nashukuru viongozi wa Yanga ni wasomi sana. Hawamjibu. Anaongea peke yake tu. Sawa sana, mwanamke umemwacha talaka, anaanza kusema tu, mimi wewe, mimi yule nilikuwa tukifika ndani hafanyi kiume kifanyi kazi. Ndio kama Jemedari. Jemedari ni mtoto mdogo anachukua taarifa huko za kijingajinga anatuletea hizo taarifa.
Mnaonekana hamuchezi na mmekuja na kauli nyingine, mmesema hamuchezi ng'oo sasa hivi.
Hatuchezi ng'o. Ni kweli hatuchezi ng'o. Sisi sio watoto wadogo.
Mtachezaje lakini michezo 29 badala ya kuwa michezo inatakiwa ya 30?
Sasa watajua wao. Wao ndio watajua TFF. Mara ya kwanza mechi saa 11 wanatusogezea mechi saa 1. Lakini viongozi wa Yanga walikuwa na weledi, walikana wakubwa wao wakasema twendeni uwanjani. Sasa imekuwa kama ndio kigezo. Unajua kuna kitu kimoja nataka nikwambie ndugu mtangazaji. Sisi hawa TFF hatufanya sisi kama watoto wadogo. Yanga sio timu ya watoto wadogo. Alafu Yanga kwanza TFF iangalie. Yanga sio timu ya watoto. Yanga ni timu kubwa. Timu ya Yanga ndiyo iliyoleta uhuru nchi hii. Sawa? Unajua nyinyi watoto wadogo watangazaji hamjui. Yanga ilikuwa moja tu, Simba ilikuwa hakuna. Ndio maana Yanga imezaliwa 35, sawa? Simba imezaliwa 36. Hawa ilikuwa wapati namba Yanga, ndio waliotengeneza Simba. Hawa waliokuwa hawapati namba Yanga hawa. Hawa ndio wakajiondoa kwa kuonekana wao walikuwa mtu mwingine anakuja sasa, mimi Simba, Simba. Wewe unahisa Simba? Wewe unajua Simba? Toka karine imeanza. Mo ndio anaendesha timu ile mpaka leo hii inapokufikia. Watakuniambia kuna viongozi wengine?
Ina maana unataka kusema timu ya ulisi alikuwepo Mzee Azim Dewji pale.
Timu ile ya ulisi, kwa sababu ulisi umeanza toka 35. Huyo dalali huyo mwenyewe ashindwa kuambia ukweli wana Simba wenzie. Sawa? Huyo dalali ashindwa kuambia kweli. Ile timu ilikuwa ya Wahindi. Baada ikawa tupo timu moja, tukamua wao wakamua kujiondoa, wao ikawa mipanga wameanza timu ya kwao. Ili Wahindi hao wamezaliwa hapo Singida hapo, lakini Wahindi wa Bombay yuko.
Wahindi wa Singida.
Hao Wahindi wa Bombay. Wewe unajua kama Yanga Simba.